Kuna aliyekuwa tunaongelea kuhusu making a smart choice ya vipi ya kuingia katika masuala yote ya ndoa ama yule mtu ambaye unataka kuspend your whole life with. Sasa jamaa alikuwa anasema ya kwamba yeye ana regret. Anasema 2 years down the line yuko katika ndoa, lakini ana regret yule mke ambaye alioa. Anasema ya kwamba yeye alikuwa blinded by love. Anasema alipata mtoto wa kike vizuri, akamind fresh, akatulia na yeye. Anasema ya kwamba baada ya muda kidogo akajipata amefunga ndoa.
Yes.
Lakini anasema ya kwamba masuala yote ya kufikiria critically pale nyumbani, mipango na mikakati, emotions hazikai sawa. Anasema kwamba huyu mtoto wa kike alimalizia shule class 6. Alimtoa ushago vizuri, akamleta jijini Nairobi, wakatulia na yeye na akaamua muoe. Lakini over the years anagundua, anaona ni kama alifanyia makosa. Anasema ya kwamba hatuelewani elewani bwana. Nikijaribu kusema hivi yeye anapinga huko. Nikijaribu kufikiria, yeye amesoma mpaka university.
Yeye amefika level gani?
Amesoma mpaka university. Lakini sasa anasema ya kwamba amejipata ndani ya mahusiano mengine na mpango wa kando. Mpango wa kando anamchallenge kimaisha. Mpango wa kando ana mabiashara.
Wana reason.
Mpango wa kando anaongeza masomo. Anasema pale amefika yuko katika dilemma. Anasema why didn't I think na mapema nioe mtu ambaye bwana kidogo ana kisomi.
Critically.
So asubuhi alikuwa anauliza jamani, hivi watu ambao hawana kisomi si watu ambao wanaweza kuingia katika mahusiano ama ni mtu tu kibinafsi mwenyewe?
Does it yani kuwa ina matter sana education level katika mahusiano?
Does it matter? Na mtu ambaye amesoma na yule ambaye hajasoma katika ndoa, je, wanaweza kuwa wanafikiria on the same level?
I know of one billionaire, by the way, a good friend of mine. He's a billionaire.
Yes.
He's not learned.
The billionaire himself.
He's not learned. In fact, he speaks broken English.
Most yeah, matajiri wengi kidogo
Anazungumza hapa, you'll get embarrassed on his behalf.
Ndio.
But he's a billionaire.
Eh?
Yes.
But is he compatible na mtu wake? Unajua kuna watu ambao tunawajua ma celebrity ambao tukiona pamoja unamwona bibi yake huwa ana cringe vile anavyoongea kishagala bagala.
mimi mi nadhani sitaienda per se education, nitasema IQ, yani vile ambavyo mnafikiria.
Education. Yeah. IQ, exactly. Vile ambavyo ana reason.
Ndio.
Nyinyi pia msiachane sana. Kama labda akili yako ni ya hapa, ikuwe na wewe unatafuta mwenzako wa
Wa hapo hapo.
Wa hapo hapo tu.
almost hiyo level. Kwa hivyo mkigrow mtagrow nyote, na hakikisha yule mwenzako pia kama ana grow asikuache pia, mkuwe pia na wewe unajaribu kufunguka akili tu.
Lakini Bwize, ukisema masuala yote ya IQ, si anaingilia na masuala yote ya masomo.
IQ is not necessarily education.
Maana ukiangalia sawa naelewa, lakini angalia wewe, fikiria mtu ambaye aliacha shule class 2, sio? Na wewe ambaye umefika chuo kikuu. Hata kama mtasema ya kwamba masuala yote ya IQ, do you think your reasoning will be the same?
Unajua there are people you can have conversations with, eh? Na mkawa munaelewana. Huyu akizungumza hiki na huyu na wewe ukiongea hiki, unaona kidogo hapa tu tunapatana mahali.
Ndio.
Basi kweli
Kama mnaweza patana hapo sawa.
huenda basi kweli kisomo kikawa kina determine
Yeah. Very true. Leo tusikie jamaa anasema.
na huenda sana bana, ufai tu kuchukua tu.
Utaumwa na kichwa
Uchukue mtu tu.
By the way,
Ndio ile ya Professor J, umemtoa kitu mtu kijijini, anachukua viatu anaviweka kwenye friji.
Habari ya Nairobi.
kwa friji. Halo, Omwami.
Habari ya studio.
Salama papa.
Hapo studio kwa salama.
Shuka boy, habari.
Niko salama sana umwami.
Hata mimi nilipata class 3.
Eh?
Hata mimi niko na wangu wa class 5.
Una wewe ulimfika class gani?
Mimi nilifika class 6.
Oh, basi si mko sawa, mko pamoja.
Lakini bado na maisha.
Hawa wote hawa mapenzi ya upper primary.
Yako sawa.
Mapenzi ya upper primary.
Manake masomo class 5 na class 6 hako mbali.
5 na class 6. Mama Wangare.
Ndio maana imedumu.
Unajua nini? By the way, masomo haizi determine kabisa cause kuna akili ya kuzaliwa.
Mm.
Yes, kuna watu wamesoma huku nje, lakini nakwambia akili ya kuzaliwa hana, ni akili ya darasa ako nayo, akili ya maisha ya huku nje ndio akili ya kuzaliwa nayo. So at least mtu akiwa na akili ya kuzaliwa ni vizuri. Although ya shule pia inachangia, but kama kuna kitu ya maana ni akili ya kuzaliwa nayo, lakini akili ya darasa ni vichache sana.
Asante sana Mama Wangare.
Yaani hiyo ni pointi kubwa sana.
Sana sana. Akili ya kuzaliwa na
Akili ya kuzaliwa
Ndio.
akili ya darasani.
ambao that's what tunaweza iweka kama IQ almost.
Alima.
Halo.
Halo mama.
Hamjambo.
Hatujambo.
Salama mami.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Vipi hali Fatma?
Alhamdulillah.
Tunashukuru. Haya, unasemaje mama?
Mimi nasema namsikiza huyo mama Ngare, kuna akili ya kuzaliwa na akili ya shule.
Ndio.
Ushaelewa? Mimi sikusoma na standard 3. Lakini mume wangu amefika paka form 4. Mimi niko naye miaka 15 sahihi, na mimi nafanya biashara na maisha yanasonga. Na tunaelewana pale ambapo sielewi namuuliza mume wangu hivi ni vipi, ananielekeza. Kwa hivyo kuna akili ya kuzaliwa. Unaweza kuwa umesoma lakini ni pambumbu.
Kweli.
Unaweza kuwa hukusoma ukawa na akili kumshinda yule aliyosoma.
Kweli. Nasikia pamoja.
Tuko mbele
Point nzito hiyo pia.
Sana.
Bwana Ndio.
15 years in marriage.
Muangalie yule mwenye akili ya kuzaliwa.
Ye baba ye. Salama kaka.
Sasa upande wa kwangu huyu ni kijana mdogo anaitwa Murang'a.
Ndio.
Mimi naweza sema kwamba kuna akili ya kuzaliwa na kuna akili yenye unaweza soma. Sasa jamaa kitu yenye anaweza fanya, anaweza chukua ule amesoma na aona hata mambo yake ya nyumba inaenda wrong. Sasa yeye akae tu na wewe mwenye hakusoma na mambo yake itaenda vizuri kuliko hata wewe mwenye atakuwa amesoma. Yeye akitaka vizuri acha akae na wewe bibi yake mwenye anamjua kuliko ule mwenye hamjui. Hiyo tu ndio mimi naweza sema.
Tuko mbele pamoja. Yani to cut the long story short.
Yeah.
Kambe sote tuko almost the same page.
Yeah.
Yani unaona ile akili ambayo inasemwa sasa ya kuzaliwa ya kuzaliwa ya kuzaliwa ni au ana reason aje. Unacheki, usichukue tu mbumbumbu tu. Yani wewe labda na masomo yako ama na ujanja wako unaenda kwa mtu tu mbumbumbu tu ambaye mbumbumbu na mbumbumbu mwenzake. Yule ambaye kidogo mjanja mjanja na yeye pia. Hoja kuna mtu labda ana ujanja fulani lakini ile hajachanuliwa. Yani unaweza msoma mtu useme huyu nikimshikia hapa nikifungulia saloon kama mama yetu Fatma alisema biashara ilifunguliwa na ana Iran. Lakini unaangalia huyu
Wewe vitu vya saloon waita mabeste moja piga umbea. Au haufanyi biashara wajua. Yani in short my brothers.
Yes.
Look for someone that you are compatible with.
Ndio.
Umemaliza ndugu yangu.
Kabisa.
Look for someone
that you are compatible with.
Compatible is the word.
Compatible is the word.
Tuko mbele pamoja.